Nasikiaga wanakuja wanapokelewa wakina Kisinda, wakina nani. Mi uwanja wa ndege mpaka sasa hivi umetengeneza, nasikia kuna uwanja wa ndege mpya, siujui. Lakini najua tarehe 28.
25.
Hata 25 mechi zinachezwa. 28 si ndo mapokezi. Kwenda 28 mimi ndo nitaujua ule uwanja wa ndege uko vipi, uwanja wa ndege mpya ndo nitaujua uwanja wa ndege mpya uko vipi. Maana mimi uwanja wa ndege mimi siujui, najua. Najua tarehe 28 mimi ndo nitaujua uwanja wa ndege. Mimi sijawahi kufika uwanja, nasikiaga tu kuna uwanja wa ndege.
Maana utaenda kupokea kombe ama nini?
Tunaanza sasa mjomba
Embe kibada.
unauliza embe vigwada. Unauliza embe kibada, unajua.
Huko hivyo hivyo. Shukrani mzee wangu.
Mjomba.
Bwana, inakuwa
Eh bana, safi tu.
kwanza hongereni kwa kupata matokeo mazuri.
Asante, asante sana. Yeah.
Unazungumziaje ushindi ambao mmeupata leo Simba?
Ni ushindi mzuri unatupeleka sehemu nzuri, maana tulikuwa tunahitaji pointi 3 tangu mechi na Yanga, lakini bahati haikuwa yetu tukapoteza, lakini tukaongezewa mlima wa pointi 4. Nashukuru Mungu leo tumepata pointi 3, bado pointi 1. Mimi naamini hiyo pointi 1 kwamba mechi inayofuata sasa tuna muda wa kupoteza, ni mapema tu tunachukua pointi 3 tunakuwa mabingwa rasmi moja kwa moja. Yeah.
Unahisi leo Simba alikuwa bora sehemu gani hasa kuweza kufanikisha kupata matokeo?
Ukisema leo ilikuwa bora sehemu gani? Mimi nasema kila siku Simba bado bora na kila sekta Simba bado iko bora, isipokuwa sometimes katika game inatokea makosa tu, ikitokea kosa tu unalitumia unafungwa, lakini haimaanishi kwamba labda eti sisi kwamba tulifungwa labda sio bora. Hapana, sisi tumeshinda leo kwa sababu bora, na kila siku Simba bora, ndio maana unaiona pale ilipo. Yes.
Mechi iliyopita ya Simba na mtani wenu Yanga, kitu gani ambacho unahisi Simba walikosea zaidi wakaweza kuadhibiwa kwa bao 1-0?
Kosa ni moja tu ambalo tulifanya na wao wakalitumia wakapata goli. Mimi nadhani kwamba sikuona makosa, kama tungekuwa tumefanya makosa mengi basi tungeadhibiwa magoli mengi, lakini kosa moja tulilofanya kweli wao wakalitumia wakapata goli na timu ikajitahidi kuweza kurudisha, lakini bahati haikuwa yetu. Lakini mimi yote kwa yote nasema ni mpira, alafu sisi nasema yalopita si ndio ile tugange ajao, ndio maana leo tumeshinda. Game ijayo sisi tunakuwa mabingwa, afu tunakwenda kuchukua kombe letu la FA Kigoma, hiyo haina wa kupinga. Yeah.
Baada ya hapa sasa mnaelekea mtakutana na fainali na Yanga ambao mtakutana nao tena katika kombe la FA. Hii unaizungumziaje kuelekea fainali hii?
Sisi tunasema vipi, tulikosea hapa tukafungwa, lakini tunaamini kabisa tarehe 25 sisi tunakwenda kuchukua kombe. Yaani hilo halina ubishi. Mimi naambia wana Simba sisi tunakwenda kuchukua kombe Kigoma, kwamba yani hakuna wa kutuzuia, na hilo lipo wazi kwamba sisi hatuende kufungwa tena mara ya pili. Sisi tunakwenda kumfunga Yanga na tunachukua ubingwa. Yaani hiyo mimi nakwambia kweli kabisa. Yeah.
Kwa nini? Kitu gani? Kwani Yanga hawatacheza kama ambavyo wanacheza Simba?
Simba ni timu bora. Yaani inapotokea kwamba tumefungwa tunajua kwamba ni sehemu tu ya mchezo inatokea tunafungwa. Lakini haimaanishi kwamba eti tumefungwa hapa tukafungwa tena kule. Wao wanaamini kwamba wametufunga wanakwenda kutufunga tena, sisi tunasema sio kesi. Sisi tunacheza game zetu hapa tunashinda. Lakini sisi tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kuchukua finali, tunakwenda finali si kwenda kuchukua kombe. Yaani sisi tuna imani ya 99% kwamba tunakwenda kuchukua kombe bila shida. Yeah.
Kiwango cha Mugalu leo unakizungumziaje? Mabao mawili ameweka kibao.
Mugalu wa moto tangu aje. Yaani Mugalu kila siku. Mugalu ni mchezaji mzuri. Ila inapotokea siku amekosa magoli ni sehemu tu, si unajua?
Tulia, waambie uwanja wa ndege mpya kwanza unaujua, tarehe 28 waje.
Kwa hiyo kama mimi ukiniuliza Mugalu, ukiniuliza kuhusu leo, mimi naona Mugalu yani kitendo alichokifanya kwa Mugalu ni vitu vya kawaida kwa sababu yeye ndo kazi yake kufunga, na Mugalu ni mchezaji mzuri sana.
Raha sana. Kwanza nawashukuru wachezaji na benchi la ufundi lote na viongozi wote waliokuwepo wanaosimamia Simba. Na sisi tupo washabiki kama hivi, tunapenda kusupport timu yetu hata kama tulivyoangusha siku ile, ina maana sasa umeangusha shilingi, umeiacha tu, utaendelea mbele utapata shilingi zingine. Hizo shilingi tutazipata huko Kigoma tunavyozidi kwenda kule.
Kwa baadhi ya mashabiki wa Simba walitegemea mechi ya leo itakuwa na mabao mengi sana baada ya kuona kipindi cha kwanza amepata mabao mawili, lakini kipindi cha pili watu walitegemea kwamba Simba angekuja kuongeza mabao. Unahisi kitu gani ambacho kimekwamisha hichi ushindi kupata ushindi mnono?
Hakuna pointi, yani pointi muhimu ni pointi tatu, hata kupata goli moja. Muhimu ni pointi tatu, maana tulikuwa na mlima magoli kama unavyoona pointi zilikuwa nimebakia 4, kwa kama sasa hivi tumebakisha pointi moja. Kwa hiyo sisi hatutaki kucheza kwa nguvu kivile, kwa sababu tushajua tayari mwali wa kwetu tushampokea. Na hapo kitu ambacho kilicho tunatakiwa sisi ni kuchukua ubingwa wa hapa mara 4 mfululizo. Na tunapozidi kwenda, ina maana itakapoanza ligi nyingine ndio tutakuwa tunaanza sasa na magoli na pointi juu. Hiyo ni kama kawaida. Huwa hatudondoshi. Sema bahati mbaya tu kama hivyo unavyosikia kwamba ndani ya nyumba Akiingia mama mkwe, uwezo ukampiga mke wako hata siku moja, hauwezi ukampiga.
Kabisa, mke wako mbele ya mama mkwe, aibu.
Wewe mwacha kupiga kikofi, wewe kubali tu mama mkwe atatoka. Tutafanya yetu, tukiendelea kukaa ndani tunamalizana kila kitu.
Mnamalizana chumbani Kigoma.
Kwa hiyo vitu vyote mama mkwe
Mama mkwe ndio nani sasa?
Samia.
Samia, mama yetu, nampenda sana. Asante sana kwa kuja hapa, na huwa kawaida sisi Simba huwa tunapenda kuheshimu sana viongozi wetu wakitimba hapo uwanjani. Hapa ni kwa Mkapa mzee, kajenga mzee wetu marehemu Mkapa. Kwa hiyo huwa tunapenda sana wakija hapa, si huwa tunatetea si wanyonge kidogo ili tumfurahishe mwenye bendera yake kama kawaida. Sababu sisi bendera sisi hatuna pale, sio mbaya, lakini kama mkwe hajaja tena kule, baba kule utaona goli nne nne muhimu sana.
Ipo bendera ya Simba. Bwana mzangu, shukrani sana.
Asante sana.
Kule.
Hii inatuonyesha kwamba ubingwa ushakuwa tayari upo kileleni 99.9%. Tumebakisha moja tu ili ubingwa uwe wetu. Na tumebakisha hii kwa sababu kuna kigezo ambacho kipo. Tumebakisha mechi tatu. Tumebakisha mechi na Coast, tumebakisha mechi na Namungo, tumebakisha mechi na Azam. Ina maana huko kwingine kokote tukipata suluhu tu Simba bingwa. Lakini kabla ya hapo, ili Utopolo awe bingwa afanye mauaji ya kimbali, sijui atapata wapi akamfunge mtu 15, 20, sijui ngapi atapata wapi, toka kaanza kafurukuta we ushindi wake kigoli kimoja. Kwa hiyo wana Simba wote sasa hivi tunawashauri tu kama, kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa wana Simba wote, wachezaji na nani, kama mfano kweli hawajanyoa nywele zao za makwapani watawakwaza watu, kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa. Kwa hiyo wanyoe ili mradi tutainua makwapa suni tu kuchukua ubingwa.
Kiwango cha Simba leo dhidi ya KMC unakizungumziaje?
Kiwango chetu ni kizuri. Kiwango chetu ni kizuri, we umekiona, watu wanawaona, na mechi zote tulizocheza za kimataifa za wapi, kiwango cha Simba ni kizuri. Target yetu sisi sasa hivi kwenda kulipa deni la Mbulu Kigoma.
Unahisi mechi ambayo imepita mliocheza na mtani wenu Simba ilifeli wapi hasa kwa kuweza kukubali kichapo cha bao moja?
Ile mechi tushaimaliza. Tulipokosea tumekosea, wachezaji walipokosea wamekosea, tumeamua kusamehe kwa sababu hatukuwa na cha kupoteza. Hasira haipo sana kwa sababu hatukuwa na cha kupoteza, ila hasira zetu tumeweka Kigoma. Kigoma tunaenda kufanya mauaji ya kufa mtu, na mauaji haya yamefanywa sana kwa sababu haya mauaji tunayofanya Kigoma ni kwa ajili ya Mama Samia apokee zawadi yake mapema kwa sababu tukiangalia Nyerere alipokea goli 6 hapa, tumempiga mtani wetu. Tukaja tena akapokea Mwinyi goli 4, akapokea Mkapa goli 4, akapokea Jakaya 5, akapokea Magufuli 4 pamoja alichelewa sana lakini alipokewa. Umeona? Wao kwa kuwa wanasema kwamba Yanga akija rais wanashinda. Sasa Kigoma rais hayupo. Zawadi ya Mama Samia tunaitoa Kigoma, tunamletea huku. Kwa hiyo tutakapokwenda Kigoma ndo tunaenda kumpa zawadi Mama Samia. Kwa
Mzee wa Mikito Nunu.